Bwana, game leo itakuwa game tamu, game nzuri, game ambayo itakuwa na ufundi wa hali ya juu, kwa sababu Yanga wakishashinda kuna burudani fulani huwa tunazipata. Burudani hizo zinapatikana South Africa tu na hapa kwa Bernard Morrison, au vipi? Tumeona mechi ya Alliance baada ya kupata ushindi tukaona namna vile, lakini pia vile vile tunacheza mechi ngumu. Simba si mnyonge kama watu wanavyofikiria, ni timu ngumu, lakini mashabiki tumejitokeza kwa wingi, wanachama kuja kuisapoti timu yetu, kushangilia timu yetu ili tupate pointi tatu. Sisi bwana, ligi katika ligi tumecheza mechi mbili, ligi nzima tumecheza mechi mbili. Tumecheza mechi ya kwanza ya 2-2, goli anachunga Barabu Mapinduzi na Banka. Kwa hiyo baada ya hapo leo ndo mechi yetu ya pili, kwa leo ndo tunamaliza ligi. Kwamba leo tushamaliza kucheza na ligi. Yaani tushamaliza kucheza na ligi. Maana yake tutakuwa tunacheza na tukishamfunga Simba nani sasa atakuja kutufunga sisi? Hakuna. Kwa hiyo tutakuwa tunamaliza ligi. Kwa hiyo mechi yetu leo kwamba sisi tumekuja kumuua mnyama. Yaani tumekuja hii vita. Vyovyote wanavyotaka wao, sisi iko vita, mashabiki tumekuja kwa morali kushangilia. Unaona tumevaa kibingwa. Sio jezi za waganga, hizi ni jezi za wananchi. Wananchi umeona wamepita. Alafu kingine rais wa CAF amekuja kuangalia wanaume 22 wakiwa wanatumika pale hapo dimbani. Lakini pia vile vile mechi hii haichezeshwi na mwanamke kama walivyozoea. Mechi zao zinachezeshwa na wanawake, kwamba mwanamke ape penalti. Mechi hii hamna mwanamke. Mechi hii inachezeshwa na wanaume kwa sababu kuna wanaume 22 wapo kati na mwisho, kwamba tuone vitu vizuri kutoka kwa Bernard Morrison, fundi wa kupanda mpira, bila kumsahau Jafari Muhammad, Rasta zile, Rastamani, bila kumsahau Said Juma Makavu. Kwa hiyo kuna burudani nyingi sana leo tutaziona hapa. Mipira itapandwa sana, mipira itapandwa sana sana. Kwa hiyo usikose burudani hiyo.
Kubwa, alafu tuielezee game ya leo kama.
Subiri.